Wah, umechapa blunder, si umerelapse? Ulikuwa umemaliza tu 3 months tu vizuri, one year tu vipoa tu, alafu kakitu kadogo tu hivi kakakutrigger ukarudia hiyo pombe, kamekutrigger ukarudia hiyo weed, ukarudia hiyo chavis, hiyo mogoka. But acha nikwambie kitu moja, hiyo ni kuanguka tu, ni kuteleza. It is just the same way unaweza kuona journey, then you get a flat tire. Hiyo safari haitaisha. You still continue with the journey. And before we continue, allow me to introduce myself. I go by the name Stamminah Gusto, Omwesio Move Esimba. Make sure umesubscribe to this channel na pia make sure umeselect e bell button so that anytime I upload a new video usipitwe na ukuwe notified. Let's continue. One thing nilikam kunotice through journey yangu ya kukeep on quitting na kurelapse, nilikam kunotice hiyo moment shetani huwaga anangoja sana. You are going to hear voices in your head zinakwambia wewe ni loser, angalia kitu umefanya. Ulienda everywhere ukiambia kila mtu umeachana na hii kitu, umeachana na hiyo addiction, tena umerudi kwa hiyo shimo, watu watakudharau, you are useless. But let me tell you something. The devil might have won the battle, but the final war, guess nani anashinda? Ni God. Hiyo tu ni kuteleza msee. Unaona that first day yenye ulisema umequit hiyo pombe, umequit hiyo substance, that is the day bado tunaendelea kuhesabu. Hata kama umerelapse, cause mtu akirelapsingi waga anarudi na double mbaya sana. Unajipataga sasa you beat yourself down, unakunywa hiyo pombe wiki 2 mfululizo ama hata mwezi moja, because unasema sasa hata kama sasa nimesha relapse, si kila mtu ameshaona, nimeshaji let down, watu si wamesha nidharau, wamejua mimi ni mtu wa ufala, wacha hata sasa nichape hii kitu, hata kumbe I was created to die with this alcohol. The moment unajipata hapo hivyo, mi nataka nikwambie kitu moja. You are supposed to remember the reason why you started this sobriety journey in the first place. This is not your end. This is just the beginning. Unajua kwa nini? The moment ulideclare umeachana na hiyo pombe, umeachana na hiyo ndomo, umeachana na hiyo mogoka, hiyo Chavez, ulideclare battle, ulideclare vita na shetani. And that's why hataki kukuachilia rahisi. Wewe unajua wewe ni nani kwa kingdom ya God? In the spiritual realm, wewe ni mtu mkubwa sana. And the devil anaona vile unaenda kuchange life za watu. That's why anakushikilia sana. Kumbuka ile kitu mshinanga nikiwaambia, the devil attacks what's valuable. Mti wenye matunda ndio inarushwaga mawe. It's because ile fruits zinaenda kutoka kwako. Ukiingia kwa hiyo sobriety journey, unaenda kuimpact society vipositive vibaya sana. This relapse has got nothing on you. Kama uliface zile withdrawals, zile wiki 2 za kwanza, ulikuwa unashindwa kulala, unajikuna kuna, unakuwa na ma nightmares. Asubuhi unasikia tu kutoa lock, lakini ukajikazia, una sweat usiku. But angalia sasa, shetani anataka kukuonyesha yani ati sasa wewe ni failure, ati wewe ni loser. Kumbuka hiyo fight yote yenye uliput ndio wachane na hii substance. Unataka kuniambia unataka iache iende tu hivyo? Zii, tunarudi pale pale. Na tulikuambia kitu moja. What did I tell you? The moment ulideclare umeachana nayo pombe, haitakuwa a sprint, it will be a marathon. Kumbuka hii ni substance yenyewe ulikuwa umezoea kuitumia, body yako ilikuwa accustomed to it, even mind yako. Kumbuka hii ndio ile kitu ulikuwa unatumia kucalm nerves zako. And now that the devil alikuwa anajua ni aje, we ni mtu waga kushikanare tu kidogo na kukimbilia tei, amekuletea tu hii hurdle kubwa, hii kitu kubwa amekuleta kwa maisha yako, hii setback, akajua hii sasa tumemaliza nayo. Nataka uangalie tu hiyo shetani hivi na umwambie ni aje, mi sio fala na unishindi this time. I know what you're trying to do. Bring it. Yes. Unataka kuni destroy na hii situation. Hata sasa nikirelapse nibaki hapo nikufe sasa, kwa sababu huku manage kuniua last time, unataka sahii kunimaliza sahii. Kataa kabisa. It is a spiritual battle. The devil is not winning the final war. Mi najua sahii una feel so defeated, you are feeling so ashamed, una feel so guilty. But guess what?
Ulikuwa ushajua the devil lazima angeleta hii majaribu. Unaona hii temptation, ulikuwa ushajua kuna siku itafika utakuwa na hiyo kiu na utafika place na utarelapse. Now that ulikuwa unajua, I want you to pick up your broken pieces. Pick up yourself and continue with the journey. Nitarudia tena. That day yenye uliacha hiyo pombe mpaka ukamark kwa calendar ukasema sasa nimemaliza 1 year, sasa nimemaliza 2 weeks, 3 weeks, bado tunahesabu kutoka hiyo siku. Hata hizi siku zote zenye umerelapse, hata kama ni 2 months, 3 months, bado hiyo ni sobriety journey yako. That is part of the journey. And guess what? Mi nakwambia ile victory story yako unaenda kuandika. Mi nikikuangalia hivyo ni mtu utakuja kuinspire watu wengi sana. You are going to write the best selling book. Wacha sasa hivi vile shetani anaona ni kama amekuweza. The bitter the struggle, the sweeter the victory. Na ile kitu kufanyaga mtu anabaki hapo hivyo kwa hiyo point ya kuregret na unaendelea kukunywa. Sasa unafungulia turbo, unakunywa zaidi hata kuliko vile ulikuwa unakunywa before. It's because the Bible says this. Once you rebuke a demon, it flees and goes away to arid areas. Then ikifind no rest, inapick 7 other demons. Zinaambiana, let us go back to the host, ule msee tulikuwa tunaishi kwake before. And that's why sahi uko na craving zaidi hata kuliko vile ulikuwa before. And now that unajua hiyo verse na unajua hii vitu unapigana nayo ni ya kiroho, do not let the devil win. Ha. Unajua we are ahead of the game. Wewe ni kama coach, wewe ndo unaangalia game vile inaenda sasa. Wacha ile kitambo wewe ndo ulikuwaga player hapo ndani. Sasa hii unajua ile kitu shetani amekupangia. Hizi ni vitu kawaida, eh? Mtu relapse, but ubakingi hapo chini ukijiblame, ati unafikiria watu watasema nini juu yako. Kwanza hiyo kufikiria kenye watu watasema juu yako ndio itakuja kumaliza kwa maisha yako. People are so busy, watu wako na mashida zao, wataongea juu yako 1 day, 2 days. Yes, I know. Una feel watu walikuwa wamekutrust, people are rooting for you, hata ulikuwa umerudishwa job, sasa unaona umechoma. The same God mwenye alikutoa kwa hiyo shimo is the same God atapatia watu grace ya kukuforgive. Kumbuka what I told you, it is a spiritual battle and the final law, nani anashinda? God. Hakuna kitu fiti kama kurelapse. Hiyo kitu inakufanyaga unaenda unapiga investigation, unajiuliza nini ilifanya nika relapse? Is it because nilishikana na ule beshte yangu ule wa kitambo mwenye nilikuwaga nimemuisolate, mwenye alikuwa na influence? Is it because mi ni ule msee waga na kwa triggered kidogo tu? Unaanza kudiscover zile vitu zinakufanya urudie pombe. Sasa ndo utakuwa even more strict, utakuwa more serious, you are going to protect your energy. You won't fall again. Trust me, hauta fall tena. Hata mi nilikuwa hapo. I had to eliminate useless friends in my life. I had to be easy on myself. Ile time nilikuwa nasikia niko na temper hivi, najua sasa huyu ni shetani anataka kunitrigger, niende nikate maji. Nasema hebu ngoja kwanza, acha nitoke nje nipige ka walk, nipigwe na upepo. Ama sasa ndo nilikuwa nachukua tu attire yangu ya gym na kabag kangu na maji, naingia kwa gym. Nikishachapa zoezi hivi nasikia hata kumbe ilikuwa kitu kidogo. The devil is a liar. Atatumia every tactic ya kukurudisha kwa ile place alikuwa anataka ukue. The devil came to kill, steal and destroy. Alikuwa nadhani amekuiba. Alikuwa anataka sasa mwishowe akuue na hiyo pombe. Afurahie akikuona ukikuwa sober. Anaona zile vitu fiti zenye unafanyia God. Do not let the devil win. Alcoholism is a spiritual battle and it can be defeated. I know you might be watching this video and maybe your brother, your sister, someone close to you, your son, your daughter ana battle alcoholism na ungependa asare, ungependa aache, ana keep on quitting, akirelapse na ungependa mtu amwongeleshe. Ndio hii namba hapa hivi. I'm always available. Just call me and book for a session. I normally charge a very small fee. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Red Sea.